Mtazamaji wa Khairiyya TV, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ndio kwanza unafungua Khairiyya TV online, bado haujachelewa, tunakuomba tu uguse alama ya subscribe hapo chini ili uweze kuwa pamoja nasi. Fuatilia matangazo ya moja kwa moja yanayokuletea mwanzo mpaka mwisho mazishi ya Sheikh Songoro Sifa Mashango, ambaye ni mmoja katika watu muhimu katika dini ya Kiislamu Tanzania na nje kwa ujumla. Tuko mubashara na mimi MC wako nikiwa katika studio zetu hapa za Khairiyya Online TV, Hassan Makanya, kameraman wangu ambaye anang'arisha mambo haya yanakuwa mazuri na yanakufikia, Abubakar Athmani Tandiko, Tandiko JR maarufu. Alhamdulillah, tunahakikisha popote ulipo unafuatilia matangazo haya mubashara. Moja kwa moja tunakupeleka makao makuu ya Ngamiani Ma'wal Islam, ambapo muda huu mwili wa marehemu Sheikh Songoro Sifa Mashango unaingizwa katika taasisi ya Ma'wal Islam kwa ajili ya kuweza kuanza visomo, dua pamoja na ratiba nyingine ili kuweza kuruhusu mwili kupelekwa Kilulu wilayani Mkinga kwa ajili ya mazishi. Endelea kuwa nasi sasa hivi, mwili wa marehemu ndio huo unaingizwa msikiti wa Ma'wal Islam ambao kwamba upo katikati ya jiji la Tanga Ngamiani, makao makuu ya Ma'wal Islam. Na ifahamike tu kwamba Sheikh Songoro amehudumu katika taasisi ya Ma'wal Islam kwa zaidi ya miaka 10, na kwa hiyo leo ni lazima aingizwe katika taasisi hii kwa hali yoyote ile, ili wanafunzi, walimu na mashehe waweze kumwaga kwa pamoja. Mwili ndio huo umeingia katika mlango mkubwa wa taasisi na unapelekwa moja kwa moja mpaka mbele kwa ajili ya kuweza kuswaliwa na mambo mengine. Wallahi alhamdu, simanzi zimetawala, kilio kikubwa, hakuna anayeweza kumbembeleza mwenzake. Wanafunzi wamekutwa na taharuki, sio mashehe wala sio walimu, kila mtu yupo katika huzuni kubwa, hawaamini, watu wanalia, lakini tunapaswa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwili wa Sheikh Songoro Sifa Mashango pole pole kabisa ukiwa unaingizwa kwa ajili ya kuweza kuendelezesha ratiba nyingine kama vile dua pamoja na kuswaliwa. Mwili ndio huo, watu wanaminyana walau waweze kumgusa kwa mara ya mwisho. Ni uchungu kwa kweli, lakini hatuwezi kufanya lolote kwa sababu innaka mayitun wa innahum mayitun, sisi sote ni mayiti na kwake Allah tutarejea. Tayari mwili umeshafikishwa hapo mbele na tayari watu wanaweza kukalishwa. Simanzi kubwa imetawala, vilio vimetawala makao makuu ya Waislamu. Sasa ni visomo na dua. Tukuache kidogo uweze kufuatilia visomo hivi, kisha tutaendelea pamoja. Ni mimi mtangazaji wako Hassan Makanya wa Khairiyya TV. Endelea kuwa nasi.
السماوات والأرض بحمدها أرواحهم فأتيا.
وصدى كل صوت حروف النسيم السباع.
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله.
وفتحت الأرض بعد طول ندبها بنكهات غللا سندسية.
صلى الله عليه.
وأينعت الجبال وأدمى الشجر لله جلال.
اللهم صل وسلم عليه.
ونطقت بحمده كل دابة من قريش بفضاء الألسن العربية.
صلى الله عليه.
وغرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأبواب.
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله.
وتباشرت وحوش المشارق والمغارب وتراءها البحرية.
صلى الله عليه.
واهتزت العوالم إلى السرور كأس مياه.
اللهم صل
عليه.
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، أشرق البدر علينا.
Wetu Khairiyya Online Television, matukio kama hayo yaendelea kukujia moja kwa moja kupitia YouTube channel yako ya Khairiyya Online TV. Kama ndio kwanza unaingia katika channel hii, usisite kusubscribe kwa ajili ya kuweza kuwa pamoja nasi moja kwa moja tukiwa makao makuu ya Maawal Islam Ngamiani jijini Tanga, Tanzania. Bado visomo na dua vinaendelea kuweza kumpelekea aliyekuwa mmoja katika mhimili mkubwa wa taasisi ya Maawal Islam, Sheikh Songoro Sifa Mashango Mudir, Sheikh Salim Zuberi pembeni akiwa na rais wa taasisi ya Maawal Islam wakiwa hadhiri kabisa, bila kumsahau Sheikh Muhammad bin Sheikh Shaban maarufu Kijogo, naye akiwa ameshiriki vema kuhakikisha jambo hili haliwezi kumpita. Wakati huo Fadhilatu Sheikh Muhammad Qasim akiwa ndio ameshika kitabu kuweza kumswalia Mtume Muhammad akiwa na kijana wake fanani huyo Ustaz Hamis Ali maarufu Hamizaji. Matukio yote yanakujia sasa hivi mubashara kutokea makao makuu Maawal Islam Ngamiani. Ni kubwa kwa wana Maawal Islam, huzuni kubwa kwa Tanzania, huzuni kubwa kwa Waislamu, huzuni kubwa kwa Tanga, huzuni, huzuni jumlisha huzuni. Hakuna la kufanya zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwisho kule Ustaz Mashango kutokea Makanya, Ustaz Khatib, lakini tunawaona pia viongozi mbalimbali kutokea Lushoto. Huyu ni mwenyekiti nafikiri wa Umoja wa Walimu Lushoto. Watu wengi sana wamejitokeza kuhakikisha wanashiriki ibada tukufu ya mazishi ya kumsindikiza Ustazi Songoro Sifa Mashango. Allah amusamehe, Allah amghufirie, Allah amsahilishie makosa yake. Maji wa Khairiyya Online TV, endelea kuwa nasi. Tumedhamiria kuletea matukio yote karibu yako pote ulipo Tanzania, nje ya Tanzania, pamoja na watu ambao kwamba wako jiji la Tanga lakini wameshindwa kufika eneo la tukio, basi tunakuomba endelea kuwa nasi, fuatilia matangazo haya moja kwa moja. Hasani Makanya nikiwa hapa studio na hakikisha mambo yanakujia vizuri yakiwa na picha nzuri kabisa. Changamoto, maoni, ushauri, tupigie namba hiyo hapo chini kwenye mkanda tuweze kushauriana vijana wenzetu, wazee wetu, baba zetu. Khairiyya TV iweze kufika mbali zaidi. Allah amrehemu Sheikh Songoro, Allah amsamehe makosa yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
الله أكبر. الله أكبر.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kufika Muumba ameandika, ebu jitoe mashaka, uwezo wake jalia, kila linalokufika Muumba ameandika, ebu jitoe mashaka, uwezo wake jalia, kila linalokufika Muumba ameandika, ebu jitoe mashaka, uwezo wake jalia, kila linalokufika.
Fika Muumba ameandika, embu jitoe mashaka. Alhamdulillah, ummati mkubwa wa watu ukiwa umeshiriki, na iliyokamilika hivi punde ni ibada ya kusalia jeneza iliyoongozwa na mudhir, lakini sasa hivi tayari maiti ameshatolewa Masjid al-Badawi, makao makuu Ngamiani, kwa ajili ya kuweza kuingia katika vipando na msafara uweze kuanza kwa ajili ya kuelekea Kilulu kwa ajili ya mazishi. Kila alokufika mja Mwenyezi Mungu amepanga fazaha, imewakuta watu wa Mawa, walimu na masheikh kwa mbali. Namuona Ustaz Isa Nuhu, namuona Ustaz Burangi almaruf. Gari hiyo maalum ndiyo ambayo kwamba itampeleka Ustazi Songoro. Tayari msafara unatoka kwa ajili ya kuweza kuelekea kule Kilulu. Naomba nikuache moja kwa moja na msafara wetu mpaka kufikia Kilulu. Tutaendelea kuwa pamoja, endelea kuwa nasi.
Subira kipimo cha imani, subira ijenge moyoni, asikushike shetani, mtegemee Manani, subira kipimo cha imani, zidisha nyingi ibada kwa Mola uwe karibu, zidisha nyingi ibada kwa Mola uwe karibu, kwa Mola uwe karibu, zidisha nyingi ibada, zidisha nyingi ibada kwa Mola uwe karibu, zidisha nyingi ibada kwa Mola uwe karibu, kwa Mola uwe karibu, zidisha nyingi ibada.
Wilayani Mkinga, kijiji cha Kilulu ndio ambapo msafara unaweza kufika kwa muda huu, ikiwa tayari ni rasmi kwa ajili sasa ya kuja kumpumzisha Sheikh Songoro bin Sifa Mashango. Msafara huo ndio unaingia sasa hivi Kilulu wilayani Mkinga, na umma mkubwa wa watu ukiwa tayari umeshatangulia Kilulu. Gari hiyo hapo ndio gari yenye mwili wa marehemu Sheikh Songoro Sifa Mashango. Tayari msafara upo Kilulu, magari ni mengi sana, ugeni mzito. Kilulu imelemewa, wanawazuoni, viongozi wa kidini, viongozi wa kiserikali, wanafunzi, lakini wake kwa waume, wote kwa ujumla. Tunasema Kilulu leo hapatoshi. Kwa sasa hivi habari stori zinazotrendi ni Sheikh Songoro. Namuona naibu katibu Ustaz Khaladi akiwa yeye ndio alikuwa mbele kabisa akiwa anaiongoza gari taasisi ya Ma'wa al-Islam kuongoza msafara wa Sheikh Songoro ambaye leo amekuwa maalum, amekuwa rasmi, Amekuwa ndiye anayetrend katika midomo ya watu. Kwa nini? Kwa sababu amewaacha watu wakiwa bado wanampenda. Gari hiyo namba D aina ya Noah, ikiwa ndiyo iliyobeba mwili wa marehemu chini ya dereva makini kabisa Ustazi Tambuani maarufu Mukhbit ndiye akiwa suka. Mwili wa marehemu unashushwa sasa hivi katika gari, unaingizwa ndani, lakini hakutakuwa na muda mrefu, mwili utaingia ndani na baada yake utatolewa kwa ajili ya kuswaliwa na wakazi wa mji. Na ifahamike mpaka muda huu Sheikh Songoro tayari ameshaswaliwa mara tatu, ikiwa ataswaliwa tena Kilulu ni mara ya tatu. Rais wa Maawa Sheikh Muhammad Hariri si tu kwamba aliishia makao makuu, lakini amefanikiwa kufika mpaka huko Kilulu kuhakikisha kijana wake, mwanafunzi wake Sheikh Songoro Sifa anaweza kustirika. Watu ni wengi sana, haki ya Mungu, watu ni wengi sana. Kameramani wetu wanahangaika kuhakikisha kwamba wanapata matukio pamoja na umma mkubwa wa watu waliokuwepo, lakini bado wao wanamenyana kuhakikisha wanaipata picha nzuri na video nzuri. Mwili wa Sheikh Songoro ukiwa sasa unaingia katika nyumba yao ama nyumbani kwao Kilulu wilayani Mkinga. Sharifu Sadiki huyo amesha tabaruk kugusa mwili wa marehemu. Wanawake nao hawajabaki nyuma, watu ni wengi mno, magari hayatoshi, magari hayatoshi, watu ni wengi, kamera zetu zinazunguka. Mwili wa Ustaz Songoro tayari umeshaingizwa ndani na tayari umeshatolewa nje. Ndio maana tulisema kwa huku hatuna jambo la kusubiri tena, kwa sababu tayari mambo yote yalishakamilika kule kule makao makuu, dua na visomo, lakini nasaha za mashehe zote zilitolewa makao makuu na zitakujia Khairiyya TV katika video nyingine ambazo kwamba zimebakia. Kwa hiyo mwili sasa hivi unapelekwa katika uwanja kwa ajili ya kuswaliwa na wenyeji wa mji, ikiwa tayari wanafunzi, walimu na mashehe walishaswalia wakiwa makao makuu awal Islam. Kwa hiyo muda huu ni kwa ajili ya wakazi wa mji, na baada ya wakazi wa mji mwili utapelekwa moja kwa moja kaburini kwa ajili ya mazishi. Kijana wangu Eid akiwa ameshikilia jeneza kwa mbele, akiwa na Ibn Kes, Ustazi Hussein Kes kama sio Hassan Kes, mapacha hawa wa Mtume Muhammad. Jeneza la Sheikh Songoro limeshapendeza. Ndugu zangu, hii ni safari ya wote, kila mtu lazima apande gari hili tuweze kuifuatilia swala ya jeneza inayoswaliwa muda huu na ikiongozwa na umoja wa walimu wa Mkinga. Moja kwa moja baada ya kumaliza swala, naomba nikupeleke makaburini, kwenye nyumba ya kudumu, kwenye nyumba ambayo kila mmoja wetu lazima aipitie katika maisha haya barzakh. Wanawazuoni wanasema hata ukiungua na moto, hata ukimezwa na samaki, lazima barzakhi uweze kuipitia kabla ya kuweza kurudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu katika Quran kule katika Surat Al-Jumaa, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Ili ufike kwa Allah lazima upite hapa katika barzakh, maisha ya kaburini. Kwa hiyo baada ya Sheikh Songoro kuswaliwa na wenyeji, mwili moja kwa moja kama unavyoonekana ndiyo unaelekea katika kupelekwa katika maisha barzakh. Imani yetu ni kwamba kaburi la Sheikh Songoro litakuwa ni raudha min riyadhil janna, bustani miongoni mwa bustani ya peponi, kwani kazi ameifanya, juhudi kubwa imeonekana. Kila mtu mdomoni mwake anasema hakuwa Sheikh Songoro isipokuwa aliishi na watu bikhulqin hasan, kwa tabia ambazo kwamba ni nzuri. Sheikh Songoro Sifa Mashango tayari ameshawasilishwa katika makaburi ya kwao huko Kilulu wilayani Mkinga mkoani Tanga nchini Tanzania kwa ajili ya mazishi, umma mkubwa wa watu ukiwa umewasili na katika kaburi ikiwa tayari mwili umeshaingizwa kwa ajili ya kuweza kustiriwa mahali hapo kwa muda, tukisubiria wito wa Mwenyezi Mungu tena kwenda katika viwanja vya Mahshar.
وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم ولو نشاء لمسخناهم على مكانتكم واستطاعوا فيها ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون.
Yatolewa.
اتخذوا من دون الله آلهة.
Na bila ya shaka twasema mwili wa marehemu. Mwili wa nani? Ikiwa huu ni mwili wa marehemu, marehemu mwenyewe yuko wapi? Hapa tumehifadhi ni mwili wa marehemu. Je, marehemu mwenyewe yuko wapi? Maruhumu mwenyewe ni roho ambayo hutolewa, ni kama ambavyo mashehe wameeleza
Mtazamaji wa Khairiyya TV, niseme sina la ziada. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Hassan Makanya. Kamera zetu zilikuwa zikishikiliwa na Abubakari Athmani Tandika mwanzo mpaka mwisho. Yalikuwa ni mazishi ya Ustazi Songoro Sifa Mashango, mkuu wa nizam, imam wa Masjid al-Badawi, makao makuu wa Islam, lakini ustazi wa madrasa katika tawi la Msambweni. Kwa yote hayo na mengine, endelea kubaki nasi Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Ya kwamba Ustadhi Songoro ni mlezi wetu. Ustadhi Songoro ni mlezi wetu. Kabir ikileta tashbihi, kila msitu uko na sifa na kila msitu uko na nini? Ni taasisi hizi za.